Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na kuelekea dabi ya Kariakoo, mwamuzi Simba Yanga huyu hapa. Stori hii imeandikwa na Hadija Mgwai na Wilbert Molandi. Jina langu ni Irene Kilango. Mwamuzi mmoja kati ya hao wanne ambao ni Martin Saanya, Emmanuel Mwandembwa, Elly Sassii na Abdallah Mwinyimkuu, mmoja wapo ndiye atakayekuwa mwamuzi wa kati katika Dar es Salaam dabi itakayokutanisha Yanga dhidi ya Simba. Pambano hilo limepangwa kupigwa kesho kutwa Jumamosi kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, litakalokuwa na mzunguko wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Katika kuelekea pambano hilo, jana bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara kupitia mtendaji wake Almas Kasongo ilitangaza mchezo huo kuchezeshwa na waamuzi sita, kati yao wawili watakaa katika magoli mawili. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata hadi kufikia jana usiku, vigogo wa juu walionekana kuvutana kuamua mwamuzi mmoja kati ya hao wanne waliokuwa wakijadiliwa ili apatikane mmoja atakayechezesha mchezo huo, lakini kati ya hao Mwinyimkuu ndiye anayepewa nafasi kubwa ya kuchezesha pambano hilo. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa ugumu umekuwa mkubwa katika kumpata mwamuzi huyo kutokana na mwamuzi wa awali aliyepangwa ambaye ni Shomari Lawi kufungiwa mwaka mmoja na bodi ya Ligi Kuu baada ya kushindwa tafsiri za kanuni za soka wakati Simba ilipocheza dhidi ya Tanzania Prison. Pia aliongeza kuwa JONESIA Rukyaa ambaye ni wa mkoani Bukoba naye aliondolewa katika mipango ya kuchezesha pambano hilo kutokana na kufanyiwa upasuaji hivi karibuni na hivi sasa ajishughulishi na masuala ya soka hadi hapo atakapokaa sawa. Aliongeza kuwa waamuzi wa akiba watatu ndio majina yao yalipitishwa hadi kufikia jana mchana, watakaosaidiana na mwamuzi wao wakati ambao ni Frank Komba, Arnold Bugado na Mohamed Mkono pekee. Nikimnukuu mtoa taarifa huyo amesema kuwa mwamuzi wa awali aliyekuwa amepitishwa bodi ya Ligi Kuu ni Lawi maarufu Shomari Lawi, ambaye hivi karibuni alisimamishwa na bodi hiyo baada ya kushindwa kutafsiri kanuni za ligi wakati Simba ilipocheza mchezo wa ligi dhidi ya Prison. Lawi ndiye alileta ugumu huo ambaye baada ya kufungiwa akaondolewa kuchezesha pambano hilo. Hivyo jana asubuhi vigogo walikutana kupitisha jina moja kati ya manne yaliyowekwa mezani, ambapo ni Saanya, Mwandembwa, Sassii na Mwinyimkuu anayepewa nafasi kubwa ya kukaa kati kuchezesha pambano hilo. Kikao hicho bado kinaendelea hadi kufikia jioni hii ya leo. Ugumu mkubwa katika kumtangaza mwamuzi huyo wakati ni kutokana na vigogo kuingilia katika suala hilo. Mtazamaji wa Global TV, hadi sasa hajatambulishwa mwamuzi rasmi wa kuchezesha pambano hilo pale kati ya mchezo huo, ambao mchezo huo unakuwa na vioja vingi ndani ya uwanja na hata nje ya uwanja. Kwa stori nyingine za michezo, endelea kufuatilia Global TV, Instagram na Facebook, Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Naitwa Irene Kilango, hadi wakati mwingine.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.